Hii ni mara ya pili kwa nyota Haile Gebresellasie kufika Kenya, na anasema anafurahia sana mandhari ya eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa.
This is my second trip here in Iten and around Eldoret. And when I came here, I felt like home. I've seen here the Kenyans still producing a lot of athletes for the world. I've seen many athletes just going up and down. It's amazing, wonderful.
Gebresellasie alikuwa mwanariadha mahiri sana katika mbio za masafa ya kadri na marefu miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka 2000. Ushindani wake mkali na wanariadha wa Kenya shupavu wakati huo, akiwemo Daniel Komen na Moses Tanui, ulichangia pakubwa ushindani mkubwa ulioko baina ya Waethiopia na Wakenya. Anasema ushindi anaokumbuka sana ni wa mwaka wa 2002 alipompiku Mkenya Paul Tergat utepeni katika fainali ya mita 10,000 wakati wa michezo ya Olimpiki kule Sydney.
It's a race, the one you like to watch again and again. And even myself, I don't know how many times I watch, since 2000, maybe 1,000 times. It was not a performance of Haile, believe or not. How Haile won, that race? Because he was lucky. Paul did everything what he had to do.
Aidha, anakiri kushindwa na Daniel Komen katika mbio za mita 5,000 kule Zurich, Uswizi mwaka 1996 kulimsakama sana, kwani alikuwa ameandamana na mkewe Alem Gebresellasie, ikizingatiwa ilikuwa siku chache tu baada ya harusi yao.
I had an engagement with my wife, and I took her to Zurich same evening. And after 3 days, there was a competition between me and Daniel Komen, 5,000 meters. If you ask me which one was just my worst day in my life, to beat me in front of my fiancée.
Mwaka 1993, wakati wa mashindano ya ubingwa wa dunia yaliyoandaliwa kule Stuttgart, Ujerumani, Moses Tanui wa Kenya alionekana kumzomea Gebresellasie katika fainali ya mbio za mita 10,000, akimlaumu Mwethiopia huyo kwa kumtega na kumchachawiza kushinda mbio hizo, kwani alimaliza wa pili. Hata hivyo, Mwethiopia huyo anasema leo wana urafiki wa dhati na utani.
Well, we have joking, we joking. Hey, Moses, next time when you compete, tie your shoes properly. I promise you, I don't touch you.
Nyota huyu anaonya kuwa huenda ubabe wa Kenya na Ethiopia katika mbio za masafa marefu ukafika kikomo karibuni iwapo nchi hizi hazitatilia maanani ukuzaji wa vipaji. Aidha, aliisifu Uganda kwa kuanza kutoa ushindani mkali katika riadha.
Because the Ugandan, close to Kenya and close to Ethiopia. No, I mean, this is obvious. I mean, because they know the same area, same athlete, that you have to expect.
Katika zaidi ya miongo miwili alipokuwa mwanariadha, Gebresellasie alishinda dhahabu mbili za Olimpiki, alikuwa bingwa dunia mara 4 kwa mpigo na pia alivunja rekodi ya dunia mara 27.
Our top priority used to be for the country, I mean, to win a championship. And plus, we choose number of race. Nowadays, a track athlete can jump to a marathon.
Baada ya kustaafu mwaka 2015, Gebresellasie alianza biashara akiwekeza katika sekta ya kilimo na hoteli miongoni mwa sekta nyingine. Anawashauri wanariadha kuweka misingi thabiti wangali na nguvu kabla ya kustaafu.
When they get money, they have to think about not once, not twice, maybe 10 times their future. The money is faster than them. They have to know this. It doesn't matter how fast they run, but the money is faster than Usain Bolt, faster than anybody, any sprinter around the world.
Aidha, gwiji huyu alizitaka serikali za Kenya na Ethiopia kuwekeza zaidi katika sekta ya riadha.
We have to invest for that. It doesn't cost that much, to build a track every village and to bring more athletes from Europe, America, and to open the Tourism at the same time.
Steve Keter, NTV Michezo.